Mungu anakuhesabia kwenye, yani kila mmoja ana akaunti yake mbinguni. Kila mmoja unayenitazama una akaunti yako mbinguni, utake usitake, akaunti unayo. Kwa hiyo unapomuomba Mungu anaangalia kwenye akaunti yako, utoaji wako ukoje. Anaona huyu, huyu bado, yeye mweka huku. Kwa hiyo akitazama kwenye akaunti, unahitaji kitu, Mungu yuko tayari kukupa kile kitu kwa sababu akaunti yako imenona. Bwana Yesu asifiwe. Okay, unaweza kusema mimi sina pesa, sina kitu cha utoaji. Sadaka yangu ni nini? Sadaka yako pia inakuwa ni nguvu zako ulizonazo. Mfano mdogo, nikikutolea mfano ukajaa kiburi, umeondoa baraka zote ambazo Mungu amekuandalia. Kwa mfano, wewe huna pesa, umekuwa na wazo kwamba kanisani nataka kutengeneza kitu fulani. Umekuja kanisani, umedesign kitu chako, umetumia siku 4, siku 5 au mwezi, umetengeneza kile kitu kimekaa vizuri. Hiyo Mungu anaihesabu kwenye gharama usivyofikiria. Anapiga mahesabu huyu mtu, na Roho Mtakatifu huwa anakuja anakuuliza, hivi ungelikuwa unachaji kibanda kama hiki, kama hiyo ofisi? Najua hiyo ishakuja afu imekuja bila wewe kujua. Anakuuliza, hivi ofisi kama hiyo uliyojenga, kwa mfano ungekuwa unachaji hela, ungechaji shilingi ngapi? Alafu wewe unajijibu, ingekuwa kama 200,000 hivi. Alafu unaondoka. Roho Mtakatifu anaenda anaandika huko huko mbinguni. Tap. Huyu amesema ilikuwa laki ngapi? Sadaka yake ilikuwa 200,000. Ndiyo Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaandika pale laki ngapi? 200,000. Kwa hiyo kama una pesa, Mungu anaangalia, okay, sadaka yako nini? Anaona una moyo wa ibada, umempenda, umetembea kilomita 15 au 10 kwa sababu ya kumpenda Mungu. Mungu anaangalia sema, huyo mwanangu ananipenda. Huyu ningembariki pesa huyu asingetembea kwa kilomita hizi, kwa sababu hana, ila ana moyo. Anakuhesabia gharama uliyoitumia ulichokuwa unafanya cha kwake. Siku ya siku ukianza kumuomba vitu, anakuhesabia gharama zote ulizozitumia ulipokuwa unaenda kufanya cha kwake kwa moyo mmoja, nauli ulizozitumia kipindi unaenda kufanya cha kwake kwa moyo mmoja, anakuwekea kwenye akaunti yako bila wewe kujua. Akishakuwekea kwenye akaunti yako, ukienda kumwomba anaangalia fedha halali iliyoko kwenye akaunti yako na muda uliotumia wa pesa na gharama za nauli na usumbufu wa aina yoyote uliotumia. Anaunganisha, anasema huyu ananipenda. Kwa hiyo baraka sasa zinamiminika kwa mtindo huo huo. Bwana Yesu asifiwe.